Naibu Rais na kiongozi wa chama cha DCP Rigathi Gachagua amemshambulia vikali Rais William Ruto akimtuhumu kwa kutumia vyombo vya usalama kumtesa na kumtisha zaidi ya mwaka mmoja baada ya kuondolewa kwake madarakani. Kwa upande mwingine, viongozi wa Jubilee wamewataka Wakenya kuunga mkono upinzani ili kupata viongozi bora. Mwandishi wetu Mike Kaguongo na taarifa zaidi.
Kiongozi wa chama cha DCP Rigathi Gachagua kwa mara nyingine amemshutumu Rais William Ruto kwa kutumia vyombo vya usalama kumtisha tangu kuondolewa kwake madarakani. Gachagua anadai maafisa wa polisi wamekuwa wakitumwa mara kwa mara kuvuruga mikutano yake, akitaja matumizi ya nguvu kupita kiasi wakati wa ibada za kanisani anazohudhuria kwa maombi.
Hata ukipiga sisi, hata ukipiga hii Wakristo, hata ukituma wahuni, mambo yako hapa mlimani imekwisha. And there is nothing you can do.
Alirejelea tukio la hivi karibuni katika kanisa la AIPCA Kimoria, eneo la Gatundu Kusini, ambapo anadai polisi walirusha vitoa machozi kwa waumini wakati wa ziara yake, akieleza hatua hiyo kuwa haina msingi na ni ukiukaji wa utakatifu wa ibada.
The more you apply violence against the mountain people and their leaders, the more they hate you and the more determined they are to send you home. Please grow up, uachane na hii tabia.
Aliyekuwa naibu rais huyo amemtaka Rais Ruto amwache aendelee na shughuli zake, akisisitiza kuwa mikutano na ziara zake ni za amani, halali na zinalindwa na katiba. Akilinganisha hali hiyo, Gachagua alisema aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta alimruhusu William Ruto kufanya kampeni kwa zaidi ya miaka 4 akiwa bado serikalini, akihoji ni kwa nini yeye anazuiwa kukutana na wananchi.
Uhuru Kenyatta never stopped you from coming to the mountain. Despite your differences, he allowed you free movement in the country. Here in the mountain, you are here more than he was. He never sent goons, he never sent police to stop you from coming to the mountain.
Katika mkutano mwingine, naibu kiongozi wa chama cha Jubilee na viongozi wengine wa chama wameendelea kutafuta uungwaji mkono katika eneo la Muguga, Kiambu, wakieleza kuwa upinzani ndio utalikomboa taifa.
Tutazungumza sisi wote pamoja, sababu Kenya ni moja, na tunajua sisi nyinyi wananchi mnataka tukae pamoja.
Timu ambayo mnaona ya Fred Matiang'i haina vita. Sisi tukiona vita tutaondokea.
Isitoshe, viongozi hao wameikashifu serikali na kuitaka kulainisha mfumo wa elimu ambao wanasema umesababisha mkanganyiko kwa washikadau. Mike Kaguongo, TV47, Nairobi.